Na majina ambayo yamekufikia mezani na tayari pengine tunaweza kuyashuhudia msimu ujao.
Simba wamesajili sana. Young Africa wamesajili, Azam pia wamesajili. Ila sasa mwisho wa siku kwa sababu bado hawajathibitisha, Bwana Bundala ngoja wathibitishe. Wakishathibitisha Tutakuja kuwachambua ndugu yangu.
Tutakuja kuwachambua. Pengine kwa mujibu wa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, idadi kubwa ya wachezaji ambao wanatajwa hadi hivi sasa, kulikuwa na huo ulazima?
Timu zote zilikuwa zina ulazima wa kusajili. Timu zote zilikuwa na quality hiyo ya kushindana kimataifa. Na ndio maana hata ukiangalia msimu huu timu zote zimetoka kwenye makundi. Kwa hiyo hiyo pia inakupa picha kwamba walikuwa na vikosi vya kawaida. Kwa hiyo ilikuwa lazima waongeze nguvu. Lazima waongeze nyama, lazima wasajili sana. Ndio maana hata ukiangalia sasa hivi wameenda sana South Africa mpaka wanakutana huko kwa baadhi ya wachezaji. Maana yake nini? Maana yake wanahitaji wachezaji wenye quality, wachezaji ambao wanaweza wakazisaidia timu zao sio tu ndani, hata kimataifa pia. Yaani wapo hao wachezaji ambao wanao huo uwezo kutoka katika ligi ya South Africa. Ndio maana wameenda sasa hivi wanaenda sana huko, wanatajwa sana kufukuzia wachezaji kutoka ligi ya South Africa.
Ni kweli Simba angeenda hivi msimu ujao angetawazwa kuwa bingwa wa kikosi hiki ambacho kimemaliza msimu?
Kama timu zote zisingesajili sasa. Yani kama zisingesajili, mimi maono yangu ilikuwa hivi. Ila kama zimesajili, hapo tutaangalia nani amesajili vizuri.
Kuna watu wanazurura.
Kuna nani hapa ndo tutaangalia nani kweli alikuwa serious na msimu na nani amesajili, nani anataka ubingwa msimu ujao, tutaona hapo.
Sawa, nataka tunukuu kauli ya President, rais wa TFF Wallace Karia. Amesikika akizungumza kwamba ni vyema sasa likaongezeka idadi ya wachezaji kutoka wale ambao walikuwa wanasajiliwa wachezaji 30 kwenye timu hadi wachezaji 40. Hii ina afya gani na pengine unaona kuna huo ulazima?
Ulazima hamna. Ila lengo lake ni lengo zuri kabisa ambalo amehitaji, na the way ambavyo mimi nimemsikia, nimesikia kwamba anataka kusaidia hizi timu kwa sababu msimu ujao inasemekana kwamba zitacheza mechi nyingi sana. Tena zile back to back. Umeelewa? Kwa sababu pia ya kufiksi hiyo na hayo na michuano ya AFCON ambayo itaanza mwakani. Sasa ratiba itabana kidogo kwa ajili ya kumaliza mapema kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Kwa hiyo sasa maana yake nini? Maana yake kwamba hapa lazima wachezaji watacheza sana mechi za back to back kwenye msimu. Sasa amesema kwenye wiki inawezekana zikachezwa hata mechi tatu kwenye wiki. Sasa Sasa hapo lazima kutakuwa kuna fatiki kwa wachezaji.
ndani ya wiki moja.
Wachezaji lazima watachoka sana. Umeelewa? Sasa yeye amesema anatoa room la wachezaji kwa msimu ujao kufikia wachezaji 40 kwa ajili ya kusajili ili kwa ajili ya walimu pia kufanya rotation.
Kama uwezo wa kuamilika.
Sasa mimi binafsi kwa maoni yangu sijaona kama atakuwa amesaidia kitu. Kwa sababu utatoa room la wachezaji 40, kitakachofanyika hapo ni kujaza tu wingi wa wachezaji. Yaani utawapa tu vilabu tunasema mzigo tu gharama la kutoa signing on fee kwa wachezaji wengine 10. Pia utazidisha gharama za wachezaji kulipwa mishahara wale, sijui malazi, makazi, umeelewa vizuri, bila sababu yote ya msingi. Kwa sababu unaweza ukaleta wachezaji wengine 10 na bado wakaishia kukaa nje tu vile vile. Kikubwa hapa ni quality ya wachezaji. Kwa sababu tuliona wachezaji 30 wa kigeni wanakuwa 12 tu, lakini timu kama Simba ukitazama wachezaji wa kigeni wanaanza 8 kwenye kikosi cha kwanza, kama Simba wakiwa ile full kabisa fit. Wachezaji wengine wanaokaa nje ni wachezaji 4. Sasa maana yangu mimi nini? Maana yangu ukiwaambia wachukue wachezaji hao 10 wazawa tupu, hamna ulichosaidia. Kwa sababu mtu hawezi, wachezaji wazawa tunawajua uzuri viwango vyao. Naweza wakaja wakawa wale wale tu wachezaji wa benchi vile vile tu. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukasema sasa si wapange hivyo hivyo akicheza sijui na Mtibwa. No, watu wanataka kila mechi wapange full mkoba wapate matokeo. Masuala ya kumwambia mtu kacheza leo, kesho ana mechi sijui na Pamba away, labda Simba kacheza leo, kacheza sijui na JKT Mbweni, lazima ataweka full mkoba. Labda anacheza tena na Pamba na ni Mwanza, useme eti aweke watu wengine nje wachezeshe wachezaji wazao hapa.
Iko kitu huwezi kukiona sababu mechi hizo ngumu, watu wanataka matokeo. Sasa maana yangu mimi nini ya kusema hivyo? Maana yangu ni kwamba mimi nilikuwa natarajia at least wasifanye hata wasajili wachezaji 40, hata wale wale tu 30 wangebaki, ila wangeongeza nafasi za wachezaji wa kigeni.
Ina maana katika wale 12 waongezeke labda wawe 15 ama katika hao 40 labda wawe ni 35, lakini wa kigeni pia wakiwemo.
Au kama watafanya lazima 40, basi waongeze pia na nafasi ya wachezaji wa kigeni, wawe hata 15, wale wengine wawe 25.
Kwa maana idadi ya wachezaji wa kigeni
Au kama hiyo ilikuwa haina ulazima 40, wangebaki vile vile 30, ila wangesema bwana wa kigeni 15, wazawa 15, hata tu kwa msimu huu, kwa sababu ya kufix hiyo ratiba kama ulivyotaka. Ila ukisema uwajazie tu watu wachezaji kibao afu hawana mpango wote, watakaa tu nje, hakuna ulichosaidia.
Lakini MNOLELA, si unaweza ukaleta pia idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni na bado pia wakashindwa.
Wakashindwa ndio, sikatai, lakini kidogo kuna utofauti wa wachezaji
Na ukumbuke wa kigeni ndio wanatumia gharama kubwa kuliko wazawa.
najua ila hapa leo uwaambie watu timu zote mbili tuongeze nafasi za wachezaji wa kigeni watatu au muongeze wachezaji 10 au wazao, watachagua nini? Wewe uwasikilize, watakwambia wachague nini? Watakwambia hao hao watatu wa kigeni, kwa sababu wanajua uwezo wao. Umeelewa vizuri? Na unajua ndo maana hata ikijaga hoja ya wachezaji wa kigeni kupungua vilabu, ndo timu za kwanza zinakuwa hazitaki. Wanakuambia bora tuongeze, kwa sababu wanajua umuhimu wa wachezaji wa kigeni kwenye timu zao. Wanajua msaada wanaokuja kuutoa kwenye timu zao, quality yao kubwa. Kwa hiyo wewe kama tu kwa mfano mtu kama Celestine Ecua, tunasema bwana huyu amefeli, Young Africa ameshindwa.
Naona Abi Kamara.
Lakini Ecua sawa sawa na Edmund John,
Tofauti.
Ecua ana uwezo, si ndio? Lakini umeona yule anaondoka na baki Edmund John kwa sababu tu yule ya ugeni, kwa sababu ya nafasi chache. Ila ingekuwa labda unasajili hakuna limit ya wachezaji wa kigeni, unafikiri Yanga wangemkata Ecua afu abaki na Edmund John? Usingefanya hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ni issue tu ya nafasi ndio maana inafanya watu wawapunguze. Umeelewa? Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani sikuoni hiyo sababu ya kuweka wachezaji 40 alafu wanakuwa wazawa tupu wale 10 wanaongezeka. Mimi sioni kama watakuja kusaidia chochote. Sana sana tu wataongeza tu wachezaji wengi, wataongeza gharama, na mimi sikufichi. Sifikiri, sijui kama hizo timu kubwa kweli zitakuwa zina wachezaji 40 hizo timu, kwa sababu hawawezi kufikisha 40, watabaki na wale wale 30.
Hata wakipewa hiyo room hawezi.
Kwa sababu wanajua gharama zake. Wataongeza tu gharama alafu hazitosaidia kitu. Na ndio maana umeona tangu tangazo litoke hamna timu yoyote iliyotoa tamko la kufurahia kusema da hapa kweli umetoka, kwa sababu wanajua haisaidii kitu. Yaani ila kesho watamke tu bwana wanaongezeka wazao hapa watatu, uone watu watakavyoshukuru. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwa ushauri tu nilikuwa naona wangeongeza pia nafasi za wachezaji wa kigeni hata tatu zingesaidia sana kwa hiki ambacho Karia anachotaka kukiona kuendelea msimu ujao, ushauri wangu. Lakini
Sasa MNOLELA, umetazama haya matamasha ambayo yamefanyika kwa hivi karibuni, tukianza na Wape Tabasamu pale Morogoro. Mimi natamani kujua nafasi ya mainfluencer hawa kwenye mpira.
Ujue kwenye mpira mainfluencer wetu wana nafasi kubwa sana sana bila wao wenyewe kujua. Unajua wao nafasi yao kwenye jamii ni kubwa mno, ila wao hawajui kama wana hiyo nafasi kubwa mno kwenye jamii. Ndio maana mimi kuna wakati nilishawahi kuzungumza kuhusu hawa mainfluencer ambao mwisho wa siku mimi nikaingia kwenye mgogoro na bwana mdogo huyu Kevo.
Okay,
Nilishawahi kusema kwamba hawa mainfluencer wa Young Africa ndio watu ambao wanaiharibu pia timu yao. Umeelewa? Kwa ajili ya vitu wanavyovifanya sometime au mambo wanayozungumza. Umeelewa? Na mimi nikasema wale mainfluencer wale wanaichangia ile timu pia kuiharibu. Nikaonekana nini yule bwana huyo Kevo akaongea sana bwana, tunakumbuka kuna kidogo tuliingia kwenye mgogoro hapa. Lakini mimi nilikuwa nasema vile kwa sababu nilikuwa nafahamu, umeelewa vizuri, wao kile watachokiongea kina athari gani kwenye jamii. Umeelewa vizuri. Sasa unaweza ukaongea tu kwa kuchukulia mimi kawaida nimezungumza, ila bila kuchuja madhara yake baadaye. Umeelewa vizuri. Kwa mfano kama hiki kilichotokea juzi kilichomkuta mdogo wangu Kevo, kwa mfano kama mimi sijafurahia kusema kweli kile kinachoendelea. Lakini tu pale sasa ndo ajifunze kile tunachokuaga sisi tunazungumza. Umeelewa vizuri kwamba ulimi wake ule una athari kubwa au faida kubwa kile anachozungumza.
Kwa mfano kama ili tukio wamelifanya wachezaji wote wa Yanga, haya matukio wachezaji wote wa Yanga, alafu kisa tu huyu mchezaji wengine waliwaita mainfluencer wa Simba kwenda katika tukio, alafu nyinyi wa Yanga baadhi hawakwenda wakaenda baadhi, mmenuna kwa nini wameenda watu wa Simba?
Naweka moyoni.
Alafu huyu mwingine kisa hajawaita, alafu tamasha lake limekuwa sijui kubwa, mnaanza kuzungumza majungu wakati wote wachezaji wa timu yenu. Sasa wale wachezaji wengine wanajisikiaje? Kwa sababu ile ni charity tu, si ndio? Wao wameangalia jambo hili liwe kubwa, lazima kuna watu tuzungumze nao hapa waje, kwa sababu kama ukienda kwa mfano kama kule viwanjani, watakaohudhuria lile tamasha hawatahudhuria washabiki wa Yanga tu, watahudhuria hata wa Simba na timu zingine. Kwa hiyo unavoleta hata mainfluencer wa Simba kuja, wao wanakuja pale kuja kuwavuta washabiki wale wa Simba na wao kuja kwenye tamasha. Yaani lionekane sio tamasha la kiyanga Yanga, ndio lengo la Dickson Job na Kibwana. Yaani lionekane tamasha la watu wote, sio tu la watu wachache. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ukifanya tu tamasha afu akaja watu wa Yanga tupu, hata kule ukienda hata hilo tamasha la Yanga hilo, umeelewa vizuri? Halitakuwa tamasha la mkoa, umeelewa? Kwa hiyo ndio walichofanya Job na Kibwana, lengo zuri kabisa. Tamasha la wote wana Morogoro. Sasa wewe unavokuwa ni influencer, mtu ambaye unajulikana sana kwenye timu, unaanza kuzungumza vitu vya kuonekana kabisa vya kibaguzi, unawabagua wachezaji wengine, unatengeneza kitu kibaya kwenye timu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama maneno ambao wamecomment, walizo comment Job na Kibwana, inaonekana kabisa ni watu ambao hawajafurahishwa na kile kitendo, yani kana kwamba wewe una wachezaji wako kwenye timu. Umeelewa?
Hiyo ni lazima Kevo anapaswa kuomba msamaha.
Yani sasa nimemuona anajaribu kujitetea. Ile kakosea, Kevo umekosea.
Atakiwa
Wewe unachotakiwa hapo ni kuwaomba radhi Job pamoja na Kibwana na watu wote waliofanya matamasha ambayo umeona ambayo yamekuwa hayajafana kama la Mzize. Umeelewa vizuri? Wewe unatakiwa hapo kuomba radhi. Mimi bwana nimekosea. Umeelewa vizuri? Sasa ukianza kutaka kujifanya uonekane sijui nimekusema sijui nini nani, hapo haujengi. Umeelewa vizuri? Kevo kwenye hili kakosea mdogo wetu. Umeelewa vizuri? Mimi yule mdogo wangu kweli, lakini sio mdogo wangu kwamba tunajuana sana kwa umri nazungumza. Lakini sehemu akikosea tunamwambia hapa bwana umekosea, kama sisi wanavyotuambia, wanavyotusemaga tu tukikwaga tumeenda vibaya. So wanatusema, wanatuambia bwana hivi na hivi. Kwa hiyo na yeye kakosea hapa tunamwambia Kevo umekosea, waombe radhi. Umeelewa vizuri? Ukiona vile watu mpaka wameamua kucomment vile, bwana ndugu yangu Bundala, wale wamekasirika. Alafu ile timu hiyo moja usije ukasijaa wewe mtu mmoja ukasababisha mpasuko au shida kwenye timu. Umeelewa vizuri? Alafu sometime pia wawe na break, yani kuna sehemu vya kupost vitu vingine, vitu vingine sio vya kuongea, vingine vya kuongea. Umeelewa vizuri? Wasivuke mipaka. Zile timu za watu zile wasijimilikishe, wasijione kama timu zao zile. Alafu huyo Job na huyo Kibwana sio watu waongeaji wala hawana shida na mtu. Wewe unakuja una zile watu wamefanya jitihada, watu wamefanya juhudi. Wewe unakuja kuponda juhudi za mtu, jitihada za mtu bila